Mwanamke amefariki dunia na mwanaume mwingine kujeruhiwa baada ya muigizaji wa filamu nchini Marekani Alec Baldwin kuifyatua kwa bahati mbaya bunduki iliyokuwa ikitumika wakati wakishoot filamu iitwayo Rust huko New Mexico Alhamisi hii. Halyna Hutchins mwenye umri wa miaka 42 amepigwa na risasi wakati akiwa location kama director of photography. Alipelekwa hospitali kwa helikopta lakini amefariki dunia kutokana na majeraha. Aliyejeruhiwa ni mwongozaji wa filamu hiyo Joel Souza ambaye alipelekwa hospitali na ambulance. Polisi wamesema wanachunguza tukio hilo na hadi sasa hakuna kesi iliyofunguliwa. Msemaji wa polisi wa eneo hilo ameliambia shirika la habari la AFP News kuwa Baldwin alikwenda mwenyewe na amehojiwa na wapelelezi. Baldwin ni mtayarishaji mwenza wa filamu hiyo. Matukio kama hayo ni nadra sana kwenye filamu. Bunduki za kweli hutumika mara kwa mara kwenye filamu, lakini huwekewa risasi bandia au blanks ambazo hutoa milio na flash bila kutoa kile kiitwacho projectile ambacho ndiyo huua. Kwenye filamu wanaziita prop gun. Mwaka 1993 Brandon Lee, mtoto wa Bruce Lee aliyekuwa na miaka 28, alikufa location wakati wa kushuti filamu iitwayo The Crow baada ya kupigwa risasi kwa bahati mbaya. Baada ya kusikia taarifa hizo, dada yake Brandon Lee, Shannon, aliandika kwenye Twitter, "Our hearts go out to the family of Halyna Hutchins and to Joel Souza and all involved in the incident on Rust. No one should ever be killed by a gun on a film set. Period." So alichomaanisha ni kwamba mioyo yao inakwenda katika familia ya Halyna Hutchins pamoja na Joel Souza pamoja na wote waliohusika katika tukio hilo la Rust, na kwamba hakuna mtu anapaswa kuuawa na bunduki wakati wa kushuti filamu. Kwa hiyo ni tukio baya kabisa hili, na of course ni bahati mbaya. Kwa hiyo sidhani kama kuna kesi yoyote itafunguliwa, lakini kiukweli ni pigo kubwa kwa uandaaji wa filamu hii ambayo sijui kama itaendelea kwa urahisi kama ambavyo ilitarajiwa. Na huyu Alec Baldwin ni mwigizaji maarufu sana. Kwa wale ambao ni watazamaji wa show ya Saturday Night Live, alikuwa akimuigiliza sana Donald Trump, muonekano wake na jinsi ambavyo anaongea. Lakini vile vile kama umeiangalia filamu ya animation ya kitoto ya watoto ya Boss Baby, sasa yule ambaye ndo Boss Baby mwenye ile sauti ni Alec Baldwin, ndio huyu mzee ambaye ndo huigiza hizo sauti, lakini ameigiza filamu nyingi sana za Hollywood na ni mtu maarufu sana nchini Marekani.